Hilo. Hakuna jambo gumu kwa mwanadamu duniani lenye kushinda sakaratul mauti na shida zake, ambapo tunatakiwa fikra zetu mimi pamoja na wewe ziwe pana sana juu ya jambo hilo, na yatupasa maandalizi ya kukabiliana na mauti yawe makubwa sana. Katika sura tuliotanguliwa kuisoma, Suratul Mulk, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anatuambia ametukuka, ametakasika, amesafika yule ambaye mikononi mwake umo ufalme, kwa maana anamiliki falme zote. Allah subhanahu wa ta'ala ndio top, hakuna mfalme zaidi yake yeye. Anauendesha ulimwengu, anafanya aliyofanyika, anofanyika sasa hivi, atakayofanyika baadaye. Mfanyaji wetu ni Allah, anamiliki hali zetu, kupata kukosa, utukufu, maradhi. Allah ambaye anamiliki hali zetu anatuambia ufalme uko mikononi mwake. Ametukuka yule ambaye mikononi mwake humo ufalme. Akasema alladhi, yule ambaye khalaqa almauta, kwanza ameumba umauti. Sote sisi kabla ya kuwepo katika maisha haya ametuleta Allah bila taarifa, ametuleta kwa njia ya kuzaliwa na atatuondoa kwa njia ya kufa. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Baqara, anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, vipi nyewe mnampinga Allah subhanahu wa ta'ala? Amtaki kuswali, amtaki kutoa zaka, sadaka, amtaki kufanya mambo mazuri ambayo Allah amekuambieni ndani ya Qur'ani, aliyakuwa nyinyi mlikuwa maiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi katika kumi la asema 40 ya kwanza tulikuwa maji, ikaja pande la damu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia nyama, tukapuliziwa roho siku 120. Allah alituweka katika matumbo ya mama yetu aliyakuwa tumekufa, fahiyakum, Allah akatupulizia roho, mimi na wewe leo tukawa hai, tunaona, tunaangalia, tunafikiria, tuna ubongo, kila kitu tunacho, tunamiliki. Allah akatujalia kwenda kurudi, kufikiria maamuzi yote, Allah akatujalia na hisia mbalimbali. Allah ndo anasema vipi sasa mnamkufuri yule ambaye alikufanyeni nyinyi kwanza mlikuwa maiti. Angalia spamzi zaidi ya mamilioni zote zote zinashindana, zinakwenda katika mlango mmoja, lakini mimi na wewe spamzi zote zile zikafa, mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akajalia tukaingia katika kizazi, tukatungwa mimba. Leo tumekuja katika maisha haya, utukufu wa Allah alitujalia kuanzia katika matumbo ya mama zetu. Allah akatutengenezea mazingira mpaka tumekuja leo tuna afya mzuri, tuko vizuri, tuna akili timamu. Allah alitutengenezea, kuna jambo analitaka kwetu. Allah anawashangaa sana watu ambao wanampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaswali Ijumaa hadi Ijumaa, hawafungi, mambo kibao ambayo Allah aliwapa kama ni neema kwao wao wameyabadilisha kabisa. Aliyakuwa nyinyi mlikuwa maiti, fa ahyakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupeni uhai. Allah akasema thumma yumitukum, kisha mtakufa tena. Na ndio mada yetu ya leo ndugu zangu, hakuna jambo gumu kwa mwanadamu lenye kushinda sakaratul mauti na shida zake. Tumepambana, tumesoma, tumefanya mambo mengi, tumejenga, tuna wake wazuri, tulipambana, tuna magari, tuna watoto, lakini ghafla tu tunaondoka katika maisha haya. Kitakachotusaidia kule tunakokwenda ni amali njema ambazo mimi na wewe leo tutapambana kuzifanya kwa ajili ya kesho akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Leo tuna watoto mayatima wangapi? Baba zao hakutarajia kabisa kama wataondoka. Waliamka wana afya njema, wanakwenda makazini, lakini ghafla tu unasikia amepata ajali, ghafla tu ameanguka chooni, ghafla tu ameparalyze, ghafla tu imekuwaje, imekuwaje, imekuwa hivyo. Amerudi kwa Allah, ameacha vitu vingi. Leo watoto wake wamekuwa ni mayatima, wanataabika. Ndugu zangu katika imani, mimi pamoja na wewe, jambo hili lazima tulifikirie kwa nguvu kubwa kabisa.
Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani.
Jambo la umauti sio jambo dogo, jambo ambalo mpaka mitume, minabii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liliofia sana kuhusiana na jambo hilo.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya
Nabii Musa alayhi salamu, siku moja ajali yake ilipokaribia, alikuwa amekaa chini ya mti. Allah akamtuma Israil, malaika mtoaji roho, aende akachukue roho ya Nabii Musa alayhi salam.
Malaika anateremka mpaka kwa Nabii Musa alayhi salamu. Anafika pale, anamtolea salamu, anamwambia lengo la kuja pale. Akajua moja kwa moja uchungu wa kutoka roho sio jambo dogo. Akampiga ngumi malaika wa mauti, kwa sababu tunaambiwa Nabii Musa alayhi salam katika mitume ya Allah ambayo Allah alijalia neema, alijalia afya, Nabii Musa alayhi salam akaipiga ngumi mpaka jicho lake likatoka. Hayo yote kwa sababu gani? Hofu ya kuondoka katika maisha haya. Akarudi nalo mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia ya Rabbi, nimekwenda kwa nabii wako Musa alayhi salamu kuichukua roho, amenipiga mpaka jicho langu limetoka. Sikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anampa mnyama, anamwambia mwambie akaweke mikono yake miwili yale manyoya atakayoyafunika ndo umri wake wa kuishi. Musa anaambiwa, anasema baada ya hapo nitakufa. Anamwambia ndiye utakufa. Akasema basi nichukue roho. Roho yake ilitoka, lakini kwa ugumu sana. Sio yeye tu, na manabii mbalimbali. Swala la kufa ndugu zangu ni jambo kubwa kabisa, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia mauti yanatosha kabisa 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 kuwa ni mawaidha. Nenda Mkomaindo, kakae pembeni pale uone watu wanavyoletwa. Watu wamepata maajali, watu wamekufa, watu wamefunikwa shuka wanapelekwa makwao. Nenda kapate mawaidha, kaangalie. Nenda polisi uone namna gani kila wakati watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja kuchukua PFCD, wanaenda Mkomaindo kwa ajili ya kutibiwa, wengine wanakata roho. Nenda kapate mawaidha. Wale ni kama mimi na wewe, walikuwa wanafunzi, walikuwa wanahisia, walikuwa wanadamu, walikuwa wana kila kitu, hawakuwa na matarajio kabisa ya kufa katika siku kama hizo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondoa ghafla katika maisha haya. Allah anatuambia ametukuka yule ambaye mikononi mwake ufalme, naye ni muweza juu ya kila kitu, alladhi khalaqa almauta wal hayata. Allah ameumba mauti na uhai, lengo nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala anataka akujaribuni, akufanyieni majaribio. Ayyukum, miongoni mwenu nani atafanya matendo yaliyokuwa mazuri? Na matendo mazuri sio kila mmoja afanye kazi moja, kila mmoja atoe hutuba, kila mmoja asomeshe. La, lile jambo ambalo lina like na wewe unafanya kazi unapata pesa, watu wa dini wanataka kufanya jambo la dini, toa pesa zako, ndo ayukum ahsanu amal hiyo. Toa pesa zako ili watu wafanye, waendeleze kazi ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala anakutengenezea mambo yako. Allah anaangalia kati yenu nani nani ambaye atafanya matendo mazuri, na ndo zawadi kubwa kabisa kufanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Anasema wajaat sakaratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid, yatakapomjia mmoja wenu mauti kwa njia ya haki, mtu ataambiwa haya ndiyo yale uliyokuwa ukiyakimbia. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo gumu katika maisha haya tunayoishi leo kama jambo la sakaratul mauti na shida zake. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifiwa na binti yake Bi Zainab. Alifiwa na binti yake, akawakusanya maswahaba na baadhi ya waumini, wanakwenda makaburini kumpeleka binti yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anamzika Zainab. Mtume wa Allah anamuweka katika lahdi, anamuweka katika mwanandani, anafukia wale maswahaba wanafukia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa pembeni. Mtume wa Allah machozi anamtoka, Mtume wa Allah macho yake yamebadilika rangi, Mtume wa Allah tofauti na kawaida kabisa. Baadaye maswahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, mbona ulikuwa unalia sana? Mbona ulikuwa unatoa machozi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sikia maneno ambayo ameyazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anamwambia Bi Zainab, mwanangu, wakati tumemweka pale makabulini, kaburi lilimbana, ule ubano wa kumkaribisha. Angalia mtoto wa mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kaburi linambana kwa ajili ya kumkaribisha. Je, mimi na wewe tutakapotoka katika maisha haya, hatuna nguo, hatuna chochote, hatuna msaada wote. Mtume wa Allah akafungia akawaambia maswahaba, laiti kama nyinyi maswahaba wangu mngekuwa mnayajua yale ninayoyajua mimi, basi mungecheka kidogo na mngelia sana, na wala msingekuwa na raha ya kuwaingilia wake zenu.
Baada ya kutoka katika maisha haya, ndugu zangu, kuna habari kubwa sana. Kuna mambo mazito makaburini. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa tukufu cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametueleza mengi kuhusiana na maisha ya kaburini, maisha ambayo hayana msaada zaidi ya amali. Amali ambazo utazifanya leo, swala hizi utakazozifanya leo, Qur'ani utakayoisoma leo, sadaka utakayoitoa leo, ndio itakuwa sababu ya wewe kupata raha kwenye maisha ya akhera, kwenye maisha ya kaburini. Kinyume chake, ikiwa mimi na wewe hatutojali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa mateso, Mwenyezi Mungu atatuadhibu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu zake. Ni mwa mambo hayo ambayo mtu yatamsaidia ni sadaka, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto mwema atakaye kuombea dua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanya hayo ili mradi tusikose moja kwa moja, kwa sababu mimi na wewe leo Allah ametuwekea wazi mambo yetu, Allah akatuwekea usingizi pia kama ni mawaidha. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama katika jabal, akawahutubikia maswahaba, akawaambia satamutuna kama tanamun, mtakufa kama vile mnavyolala. Sisi ni wazoefu sana wa kulala tuliokuwepo hapa, lakini hakuna mtu tokea tumezaliwa mpaka tutaondoka katika maisha haya, hakuna mtu ambaye ameweka rekodi kwamba jana mimi nililala saa fulani, dakika fulani, sekunde ya fulani. Hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni hadithi al-Qudsi, anasema mtakufa kama vile mnavyolala, kwa maana kifo kitakuja ghafla. Katika kifo kuna kilevi cha sakaratul mauti, unahisi kabisa hapo nakaribia kufa, nitakufa. Na pia katika kulala kuna kilevi, kuna kitu kinaitwa usingizi. Hata kama unaendesha gari unaacha, hata kama ulikuwa katika kazi gani unaacha. Katika kulala pia kuna ndoto, na katika kufa pia kuna vitu unaviona kama ndoto. Leo lala na mtu, leo wachukue watu wawili, yule amelala pale fofofo, yule amekufa, wafunike shuka. Ukiambiwa wewe kati ya huyu na huyu nani amekufa pale, huwezi kutofautisha. Mtakufa kama vile mnavyolala na mtafufuliwa kama vile mnavyoamka. Leo mtu anaota ndoto mbaya, yuko huko kwenye makorongo, sijui kwenye moto sehemu gani. Lakini pia mtu anaota ndoto mzuri, na katika kufa vile vile hayo mambo yataonekana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia yawe ni mawaidha kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia mtakufa kama vile mnavyolala. Inatokea mfano umetoka msikitini, Allah sijalie, unakwenda barabarani, unavuka barabara, kwa sababu kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo lake litokee, anatuambia katika hadithi, anasema kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuondolea mtu akili yake ya kawaida. Ajali zingine mtu unashangaa, sasa ule si angefanya hivi, angefanya hivi, ingekuwa hivi. La, wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu anawaondoa akili zao ili mradi jambo litokee. Allah anapojalia hali hiyo ndo ameamua sasa ule wakati wako wa kuondoka katika mgongo wa ardhi umefika. Allah anachokijalia kwako wewe, unatoka unafika mpaka barabarani. Allah akijalia wewe uondoke kwa ajali, unafika pale, aidha unakuta gari imesimama hivi, unataka kuvuka, akili yako sasa ikuwaza kuangalia kule, kumbe kuna bodaboda inakuja inakugonga. Kwanza, jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoa akili, na ndio maana vichaa wengi wanapelekwa mara Milembe huko, wanapigwa viboko, akiona kuma huyo tayari ameanza kuwa na akili huyu, kwa sababu Allah anakuondoa akili. Ndio maana mtu akipata ajali mara ya kwanza kabisa ile apati maumivu ya aina yoyote, Allah anampa kitu fulani hivi kama ganzi katika mwili wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapojalia mtu kuondoka katika mazingira kama hayo, mfano ndo amegongwa na bodaboda pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondosha na akili, ikiwa ndo Allah imekuwa sababu ya kufa mtu huyu katika wakati kama ule. Anasikia sauti za watu zinapotea. Waulizeni watu ambao wamepoteza fahamu Ajali watakuambieni, wanasikia masauti ya watu kwa mbali, fahamu zake zinapotea pale. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia mtu kama vile ambavyo anakuwepo katika usingizi. Baadhi ya matukio anayaona, lakini hayaoni katika hali ya kawaida. Anachukuliwa, watu wamemjazania pale, wanaochukua pesa, wanaochukua simu, wanaokimbia, wanaowasiliana na jamaa zake. Anachukuliwa kwenye gari ama kwenye bajaji, anapelekwa Mkomaindo, hali zote anaziona. Satamutuna kama tanamuna, mtakufa kama vile mnavyolala. Thumma tumathunna kama tastayqidun, alafu mtafufuliwa kama vile mnavyoamka. Mtu anapelekwa mpaka Mkomaindo, madaktari wanakuja wanampokea, damu zinamchuruzika, hali zote anaziona, anapimwa pale, anaambiwa huyu bwana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anachukuliwa anapelekwa monchwari, jamaa zake wanakuja wanamwangalia, wanampeleka nyumbani, watu wanalia, anawaona wote. Anachukuliwa, anaoshwa, anaveshwa sanda. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia wakati hule huyu maiti maumivu anayoyaona mtu aliyokuwa hai, naye pia anayaona vile vile kama mtu aliyokuwa amekufa. Ukimvunja mkono atapata maumivu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza taratibu za kumuosha maiti. Mauti ndugu zangu ni mawaidha. Nenda katika chumba cha kuoshea maiti uone mtu alikuwa na nguvu, ana harakati zake, lakini anavuliwa nguo, anaoshwa kama mtoto mdogo, hajiwezi kufanya jambo lolote, mambo yote anayaona, nafsi mwenyewe analia, lakini nyinyi hamuoni kitu chochote, hamuoni kitu chochote pale kwamba labda anahisi kitu chochote, kwamba labda analia, anafanyaje, anafanya kitu fulani, amuoni mpaka anaveshwa sanda, anaswaliwa, anabebwa katika jeneza, anapelekwa makabulini. Akishafikishwa pale, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, hata sisi tunapolala, nenda kaangalia katika sura Zumara, Mwenyezi Mungu anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Allah subhanahu wa ta'ala yeye huzifisha roho inapofikia wakati wa kufa. Kwa maana mimi na wewe tunapolala, wakati ule wa kulala, roho zetu sisi sote zinachukuliwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yaani kama mtu aliyekufa. Zile ambazo Allah amezihukumu zife moja kwa moja, Allah hazirudishi. Adhana inapigwa, mkeo anakuamsha, labda mtu uliola naye anakuamsha kwa nguvu sana, au amki, Allah anakuwa tayari ameshaichukua roho yako. Allah, kila mmoja kati yetu sisi tunapolala roho zetu zinakwenda akhera. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo tupate ibra, tupate mazingatio. Lakini wale ambao Allah hajawahukumia kufa kwa wakati ule, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawarudishia roho zao. Ndio ghafla unaona mtu ameamka, kumbukumbu zake zinarudi, kwa sababu mtu akilala ajijui yeye polisi, yeye mwanajeshi, yeye mkulima, yeye nani, ajijui yeye mwanamke, yeye mwanaume, ajui kitu chochote, fahamu zote zinapotea. Allah anapomrudishia ile roho yake sasa ndo anaanza kujitambua kwamba mimi bwana fulani niko sehemu fulani. Na katika kufa pia hivyo hivyo, anapoingizwa katika kaburi tayari amewekwa, amesomewa aidha ile talakini. Ndio maana mashekhe wakasema mtu asomewe talakini, anaposomewa yale maneno ya kukumbushwa, ya kuzinduliwa, pale anaamka. Baada ya kuamka, kwanza wanakuja malaika wawili. Malaika hawa kabla wale Munkar wa Nakir wale wawili, la, anakuja wa kwanza anaitwa Ruman, malaika mpole sana. Hata kama ulikuwa muasi vipi katika mgongo wa ardhi, yeye hakufanya jambo lolote. Anachukua anakuambia iktubu ma fa'alta fi dunya, andika yote uliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Wakati huo sasa ndo roho yako imerudishwa, unaamka katika hisia za kimwili za kawaida. Sasa ndo unaambiwa uandike yote uliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu katika imani, safari hii ni ndefu sana. Mimi pamoja na wewe hatutakiwi kufanya ujanja ujanja. Leo tunapumua, tunaona damu inatembea, ipo siku moyo utasimama, damu itapoa, hatutoweza kuamka, tutaamshwa, lakini basi tena itakuwa tumeondoka katika maisha haya. Tulichokitanguliza ndo kimekwenda, tulivyoviacha nyuma tumeviacha. Jambo kubwa kabisa, tuswali swala tano, tutoe sadaka, tutoe zaka, tuwefanye wema kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo mazuri duniani na kesho akhera milele. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mimi pamoja na wewe atupe mwisho mwema na atuweke peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.